Mtazamaji wa KC Land Media, hii leo tumeweza kushuhudia mabadiliko ya bei za mafuta duniani pote, nchi mbalimbali, na bei hiyo, mfumuko wa bei hiyo pia umeweza kuigusa nchi ya Tanzania. Na hii leo tupo kitaani ambako tunaanza kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta. Je, kupanda huku kwa bei ya mafuta kuna madhara yoyote katika biashara zao za kila siku? Tutazungumza na madereva bajaji, bodaboda, lakini pia tutazungumza na wananchi wa kawaida na abiria wa kawaida ambao wanatumia vyombo hivyo vya usafiri. Je, kupanda kwa bei hizi duniani kote na Tanzania kunaweza kubadilisha mfumo mzima wa bei za usafiri? Salia nasi, tutakujuza mengi zaidi.
Sisi bwana, mimi kama mimi binafsi kazi yangu ni bodaboda. Mimi nikitia mafuta yangu 5,000 kwamba napiga hesabu kwamba namaliza siku. Lakini sasa hivi nikitia mafuta 5,000 kusema kweli yananibana. Yananibana kwa sababu ili nimalize siku sasa hivi nitie mafuta 8,000.
Hali yenyewe ya uchumi sasa hivi imeshakuwa juu. Kwa hiyo inapokuwa na mafuta yanapopanda, sisi bodaboda kwa sisi tunaumia. Kwa sababu hata mteja unapokuwa unapompeleka sehemu ukimwambia bei ambayo anakuwa anataka wewe, yeye anakuwa hakubali. Umeona, sisi tushazoea kupakia 1000 moja. Hata kama ukimwambia sehemu ya 1000, ukimwambia 2000 hawezi kukubali. Na ukimwambia kwamba mafuta yamepanda hawezi pia kukubali. Kwa hiyo inakuwa sisi ni tunakula na hasara, kwa sababu unaweza kama sasa hivi unapata lita 2 kwa shilingi lita 1 kwa shilingi 5000. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mteja kumforce apande bei ambayo unaitaka wewe.
Ni mabadiliko tu ya kiuchumi, lakini kwa hali kama za kwetu bado ni changamoto yani.
Serikali ili swala wakae chini waliangalie waweze kushusha kidogo bei ili tuweze kujikimu.
Upandaji wa mafuta design hii kwetu inakuwa ni shida kwa sisi kama ambao tunatumia kutumia matumizi ya mafuta ambayo tuna magari.
Bei anti inatuchanganya sana. Unajua sisi ni wafanyabiashara wa magari, na sisi kazi zetu mara nyingi ni kwamba unachukua watu wanatoka hapa anaenda Kasulu, anaenda nani Bariadi, nani Maswa huko, wanaenda Mbeya, wanaenda Tabora. Kwa hiyo ukiona bei ya mafuta hapa iko zaidi ya 2000 na basi huko unakuta 2500, 2600. Kwa hiyo inakuja inatukosti sisi wafanyabiashara wa magari.
Ni ombi lako labda kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali wajaribu kuangalia kupunguza bei ya mafuta, kwa sababu uendeshaji wa magari ndio tunachukua bidhaa nyingi kutoka vijijini, mikoani kuleta mjini. Kwa hiyo mafuta kama yanapanda, ina maana hata vipuri mafuta yanakuwa yanaathiri sisi kufanya biashara ya magari. Kwa hiyo tunaamua gari kama hivi, umeona gari zimepaki hapa. Kwa hiyo kwa sababu ya bei ya mafuta, na tunashindwa kutoka nayo hapa kwenda nayo majumbani kwetu, tunaamua kulaza hapa hapa, walinzi wanakuja, Wamasai wanalinda, sisi tuna ile budget ya mafuta inakuwa imepungua kwetu sisi kwa uendeshaji wa vyombo vya magari.
Mtazamaji wa KC Land Media, na hayo ndiyo maoni ya madereva bajaji, bodaboda na wananchi wa kawaida ambao wao ndio watumiaji wakubwa wa nishati hii ya mafuta ambao tumeweza kupata tamko kwamba imepanda siku hii ya leo. Lakini sambamba na hilo, mamlaka ya nishati na gesi EWURA wameweza kutoa tamko la kwamba wananchi wajaribu kutafuta au kununua mafuta sehemu ambazo ni bei nafuu kulinganisha na sehemu nyingine. Sambamba na hilo, EWURA imetoa tamko ya kwamba mabango wasinunue mafuta sehemu ambazo hawajabandika mabango ya bei. Mimi ni Lucy Samson wa KC Land Media.